Karibuni tena kwenye chaneli yetu ya KingoFarm. Leo hii tutaangalia namna ambavyo unaweza kupunguza gharama za ufugaji kwa kutumia juisi ya majani ya mpapai pamoja na poda ya zile mbegu za papai. Majani ya mpapai pamoja na mbegu ya papai ni moja ya kitu ambacho kimetuletea matokeo ya haraka sana hapa shambani kwetu. Yaani tulipokuwa tukifanya utafiti wa haya majani, basi tulivyotumia majani ya mpapai na tulivyotumia poda ya zile mbegu za papai, tuliyaona matokeo ya haraka sana na yalikuwa ni mazuri sana. Kwa hiyo tukashawishika na sisi kutengeneza makala hii ili watu wajifunze zaidi. Hivi ni vitu ambavyo unaweza ukavipata bila kutumia gharama yoyote ile. Majani ya mpapai unaweza ukayapata bila kutumia gharama yoyote ile, na pia mbegu za papai unaweza ukazipata bila kutumia gharama yoyote ile, lakini vikakusaidia sana sana kwenye kuku wako. Kwanza kabisa majani ya mpapai yana vitamini nyingi sana, yana vitamini E, yana vitamini C, yana vitamini B, lakini pia haya majani ya mpapai yana madini ya calcium ambayo ni muhimu sana kwa kuku, hasa hasa kuku anayetaga, lakini pia ni muhimu kwa yule kuku ambaye anakua kwa sababu inaimarisha mifupa ya yule kuku. Na kwa yule kuku anayetaga nadhani tutaona hapo mbele jinsi ambavyo itamsaidia hii calcium anayoipata kwenye haya majani ya mpapai pamoja na mbegu za papai. Lakini pia hapo hapo kwenye virutubisho, majani ya mpapai pamoja na mbegu za mpapai yana protini nyingi sana pamoja na fati. Kama tunavyojua, protini ni chakula ambacho ni gharama sana. Unavyotengeneza chakula cha kuku, protini huwa inakuwa ina kosti gharama kubwa sana. Kwa mfano unavyotumia soya, dagaa, unakuta ni gharama kubwa sana ukilinganisha na pumba za mahindi. Kwa hiyo majani haya ya mpapai pamoja na mbegu zake zitakusaidia wewe kuongeza protini pamoja na fati ambapo huwa mara nyingi unavipata kwa gharama kubwa sana. Hii protini ni muhimu sana kwa ukuaji wa kuku, lakini pia ni muhimu vile vile kwenye kuimarisha kinga za kuku. Na kama utakuwa unatumia vizuri majani haya ya mpapai ambao ni juisi yake pamoja na poda ya zile mboga, basi utakuwa umeweza kuwaongezea kuku wako vitamini ya kutosha, lakini pia utakuwa umewaongezea protini na kitu kingine utakuwa umewaongezea mafuta pamoja na madini mbalimbali kama madini ya calcium. Hii itakupelekea kuona matokeo makubwa sana kwa kuku wako. Yaani utaona kuku hawaugui tena, utaona kuku wana afya bora na utaona kuku wamekuwa wazito, na kama ni kuku wanaotaga basi utakuta utagaji wao umeongezeka kwa kiwango kikubwa sana. Lakini pia kitu kingine, haya majani ya mpapai pamoja na hizi mbegu yanafanya kazi kubwa sana ya kuimarisha kinga ya mwili wa kuku kama tulivyoona hapo mbele. Yanaimarisha kinga kwa sababu yana protini ya kutosha, yana vitamini ya kutosha. Kwa hiyo hata pale kuku anapokuwa anashambuliwa na magonjwa inamsaidia. Yaani yule kuku unamkuta amepata labda ugonjwa fulani, kwa mfano mafua au kideli, lakini bado hajazoofika sana au hajanyong'onyea sana, unakuta anaumwa lakini anakula na anaendelea tu kuishi vizuri. Kwa hiyo hata ukitaka kumtibia basi utamtibia kwa urahisi zaidi kuliko kuku ambaye amekosa hii protini ya kutosha pamoja na vitamini ya kutosha. Lakini pia haya majani ya mpapai pamoja na mbegu zake huwa yanaongeza uzito kwa kuku kwa kiwango kikubwa sana. Yaani ukuaji wa kuku huwa unaimarika, unakuwa kwa spidi sana. Yaani kwa mfano sisi hapa ambapo tuliweza kuwatenganisha hao kuku, tulikuja kugundua wale ambao tunawapa majani ya mpapai, yani wamewazidi vitu fulani kiukuaji kwa kuku. Yaani wamewazidi wale wengine ambao tulikuwa hatuwapi, na tulifanya hivyo ili tuweze kujiridhisha kuona kama kweli majani ya mpapai yanafanya kazi kubwa kiasi hicho. Kwa hiyo tuliona kuku hawa wamekuwa ni wazito sana, yani wamekuwa wazito, wanachangamka, yani muda wote wanakula. Kwa hiyo ndo tukagundua kuwa haya majani yanaongeza ule ukuaji, yanaimarisha sana kwenye kipengele cha ukuaji. Na pia kitu kingine ni kuongeza hamu ya kula. Majani ya mpapai pamoja na hizi mbegu ukizitumia, wale kuku utaona wanakula vizuri, tena wanakula sana, yani wanakula vizuri na wanakula sana. Kwa mfano kile kipindi labda umetoka kuwachoma chanjo ya ndui, unawapa haya majani ya mpapai, hii juisi yenye majani ya mpapai, kama ulikuwa una hiyo desturi ya kuwa unawapa, basi utakuta hawajakaa kwa kunyong'onyea, utakuta tu wameenda wanakula, na hata hivyo utakuta tu wanaendelea kula. Au kama kuku alikuwa anasumbuliwa na ugonjwa fulani, kama umezoea kumpa hii juisi ya mpapai pamoja na poda ya hizi mbegu, basi utamkuta anakula vizuri tu, ile hali ya kunyong'onyea bandani hautaikuta tena. Na kitu kingine, haya majani ya mpapai pamoja na hizi mbegu huwa zinasaidia sana kwenye kuzuia ugonjwa wa miharo. Kuku ambao mara nyingi umewazoesha kuwapa hii juisi ya mpapai pamoja na hizi mbegu, basi utagundua kuwa hawa kuku, yani homa ya miharo kwao inabaki kuwa historia.
Yaani kwa kuku ambao sisi tuliwatenga tukawa tunawapa haya majani ya mpapai na mbegu zake, mpaka leo hii hatujaona kabisa kinyesi chenye muharo. Yaani imezuia kwa kiwango kikubwa sana miharo. Inazuia kwa kiwango kikubwa sana sana sana. Hata kuku wako ukiona anaharisha, basi mtengenezee hii juisi ya majani ya mpapai, mtengenezee na hii poda ya mbegu za papai, muwekee kwenye maji yake, basi hii hali huwa inakata kabisa. Na hata magonjwa ya matumbo basi unakuta yamepotea kwa kuku wako. Kwa hiyo tunashauri sana mtu ambaye kwa angalau basi mtu ambaye anafuga angalau kwa wiki mara tatu awazoeshe kuwapa kuku wake haya majani ya mpapai, kwa sababu yanapatikana kwa urahisi, lakini yana faida kubwa sana sana kama tulivyoona hapo. Sasa tuangalie namna ambavyo unaweza ukaandaa hii juisi ya majani ya mpapai pamoja na poda ya mbegu za papai. Tukianza kwenye hii juisi ya majani ya mpapai, unachukua majani yako unayaosha vizuri, kwa sababu mara nyingi huwa yanakuwa yana vumbi na pia unaweza kukuta kuna wadudu au kuna bakteria au kuna fungi. Kwa hiyo utachukua haya majani ya mpapai utayaosha vizuri. Ukishayaosha unayaweka kwenye kinu, au kama una blender utaweka kwenye blender, alafu utayasaga. Utayasaga vizuri sana, alafu ukishayasaga utatia kwenye maji, unakoroga, unatengenezea juisi na unaenda unaweka kwenye drinkers zako zile za maji za kuku. Na kwenye upande wa hizi mbegu za papai, basi utazichukua hizi mbegu unazikusanya vizuri, unazianika zinakauka, ndipo unazitwanga. Ukishazitwanga hizi mbegu, basi utakuwa unaweka kwenye maji ambayo kuku wanakunywa. Ukifanya hivi utaona matokeo makubwa sana ndani ya muda mfupi na utapunguza gharama kwa kiwango kikubwa sana. Lakini pia kitu kingine ni kwenye utagaji. Kwa wale kuku ambao wanataga, hii majani ya mpapai pamoja na mbegu za mpapai zitamsaidia sana kwenye utagaji, kwa sababu kutokana na madini ya kalsiamu ambayo ipo, ambayo madini ya kalsiamu ambayo kuku atayapata kutoka kwenye haya majani ya mpapai pamoja na mbegu zake, itamsaidia aweze kutaga yai ambalo lina gamba gumu, lakini itamsaidia aweze kutaga mayai mengi. Yani kama kuku alikuwa anataga anaruka siku nyingine, basi utakuta angalau ule mpangilio wake umekaa vizuri sana wa utagaji. Na pia kitu kingine atakutagia mayai yenye ubora wa hali ya juu kwa kuangalia lile gamba lake, lakini pia atakutagia mayai makubwa sana. Na hata nyama ya kuku ambaye anakula majani haya ya mpapai pamoja na mbegu zake huwa inakuwa ni bora sana. Yaani ile nyama ukiiona utaona kabisa ina ubora wa tofauti. Kwa mfano hata kama ni broiler, hata kama unafuga broiler, tumezoea nyama ya broiler ilivyo, ina ulaini kidogo, inaweza isimvutie sana mtu, lakini kama kuku wako utakuwa umewapa haya majani ya mpapai pamoja na mbegu zake, nyama yake huwa inakuwa ni nzuri sana sana. Na kitu kingine kwa yule kuku anayetaga ambaye umemzoesha mara kwa mara, unampa hii juisi ya majani ya mpapai, utakuta kile kiini chake cha yai ni cha njano, tofauti na kuku ambaye hautampa hii juisi ya majani ya mpapai. Ukitaka kufanya majaribio vizuri, unaweza ukawatenganisha kuku kama ambavyo sisi tulifanya hapa shambani kwetu. Kuku wa banda fulani utawapa juisi ya mpapai na kuku wengine hautawapa. Wale ambao unawapa hii juisi ya majani ya mpapai, basi kwenye kile kiini chao utakuta mayai yale kwenye kile kiini ni cha njano, tofauti na wale wengine. Ningeshauri sana wafugaji wenzangu tutumie njia kama hizi, kwa sababu zinatupatia matokeo mazuri tena kwa gharama nafuu. Na pia kama utakuwa unahitaji kitabu au kama una kitabu, basi utakuwa umeona. Hata kwenye kitabu mle tumeandika, kwa sababu tuna uhakika na hii tiba, ndio maana tumeandika na tumeandika tiba nyingi nyingi nyingi. Kwa hiyo kama unataka kujifunza zaidi, unaweza ukapata hicho kitabu na ukaangalia ukajifunza mambo mengi sana ambayo yanaweza kukusaidia.
Hapa tumelisafisha hili banda letu hivi unavyoona. Lengo letu hapa tunataka tulete tena vifaranga kwa ajili ya mafuzo ya WhatsApp. Huwa tunaleta vifaranga humu bandani. Tuna kundi letu la WhatsApp, tunawaelekeza wafugaji tokea siku moja, maandalizi ya kabla hujapokea vifaranga, siku unapokea vifaranga na namna ambavyo unaendelea kuwalea vifaranga. Hii ni awamu ya pili. Kama ulichelewa vifaranga waliopita, hii hapa isikukose kabisa. Hapa namna ambavyo tutatengeneza bulda, namna ambavyo tunakabiliana na changamoto kwenye ufugaji, unakuwa unazipata live kupitia WhatsApp. Kila siku tunakuwa tunarekodi mida ya saa 2 jioni. Tunajua mida ya saa 2 ni mida ambayo karibia watu wote wanakuwa wametulia. Kwa hiyo usije ukakosa kujiunga na kundi letu la WhatsApp kwa shilingi 5,000 tu, jinsi ambavyo tunawalea vifaranga. Hii itakupa wewe uzoefu, kwa sababu utakuwa unaona kila kitu, itakupa uzoefu. Kwa hiyo itakuwa ni rahisi sana kwako wewe kuweza kulea vifaranga. Tulishafanya hivi na sasa hivi tunarudia tena kufanya hivi.
Baada ya maombi ya wafugaji wengi ambao hawakupata fursa ya lile kundi la kwanza. Kujiunga na hili kundi ni shilingi 5,000. Tutafute kwenye hii namba unayoiona hapo ya WhatsApp ili tuweze kuunganisha kwenye kundi letu la ufugaji. Tupo hatua za awali kabisa. Kama hivi tumesafisha banda, tutaliacha likae litulie, tutakuja kuua vijimelea, tutatengeneza bulda humu ndani, tutaagiza vifaranga, tutaonyesha bajeti, kila kitu kitaonyeshwa hapo. Pia tuna hichi hapa kitabu Safari ya Ufugaji. Hiki kitabu unachokiona hiki tunakiuza 10,000 katika PDF. Hiki kitabu ni muhimu sana. Leo ninataka niwaelezee umuhimu mmoja wa hichi kitabu ambacho ni kitu kilitokea hapa kwetu, hapa shambani kwetu. Juzi tulikuwa tunawapa vifaranga wetu chanjo ya ndui. Sasa kilichotokea ni nini? Ni kwamba tulivyoagiza chanjo ya ndui tukaletewa chanjo nyingine. Chanjo ya ndui ni chanjo ambayo inakuwaga ni chanjo ya sindano, halafu pia ni chanjo ambayo huwa haichanganywi na maji ya kawaida, inachanganywa na maji maalum. Sasa sisi tukaletewa chanjo ya gombolo. Hizi chanjo zina majina yake. Sasa ndo nataka nikupe umuhimu wa hichi kitabu. Hizi chanjo huwaga zinakuwaga na majina yake. Kwa mfano, kwenye hichi kitabu kuna hii hapa peji, ngoja nikupitishe haraka. Hichi kitabu kinauzwa shilingi 10,000. Tutafute kwenye hii namba, ni muhimu sana ndugu yangu. Kuna hapa, hii ndio chanjo ya ndui, hii hapa jinsi inavyochomwa. Hapa nyuma kuna hili jedwali. Hili jedwali lina majina ya kila chanjo inaitweje. Sasa kama siku ile tungekuwaga hatujuagi sisi chanjo ya ndui ina jina gani, tungewapa chanjo ya gombolo kwa njia ya sindano. Ni hatari sana. Umeshawahi kuona mtu mfugaji amewachoma chanjo ya ndui vifaranga wake wakafa wote? Mimi huwaga napata hizi kesi. Kuna kesi moja nilipata, kuna mtu akawa anasema yeye hachomagi kabisa chanjo ya ndui. Kwa nini? Kwa sababu siku ambayo alichoma chanjo ya ndui ndio ni siku ambayo vifaranga, aliamka asubuhi akakuta vifaranga wake wote wamekufa bandani. Makosa kama haya, umeona alipoteza shilingi ngapi? Angekuwa na hichi kitabu, maana yake angekuwa anajua jina la chanjo ya ndui na angerudisha kama sisi tulivyofanya. Sisi kwa sababu tunajua jina la chanjo ya ndui, ndio maana ilikuwa ni rahisi sana kwetu sisi kuweza kurudisha kwa aliyetuletea. Lakini kama ulikuwa hujui chanjo ya ndui inaitweje, ungewapa vifaranga wako na ungepata matokeo kama hayo hapo.